Jamani, haleluya! Tumemuona Bwana katika viwanja hivi, tunamuona Bwana katika viwanja hivi, tutaendelea kumuona Bwana katika viwanja hivi. Tutahama hapa, tutaingia ndani, tutaendelea kumuona Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi mengi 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 mengi. Naona uwepo wa Bwana umetenda tayari kutenda muujiza. Ipo nguvu yake tayari kukutana na kila mtu mmoja mmoja. Nataka nikuambie, umekuja mgonjwa, leo Bwana yuko hapa. Umekuja una shida, leo Bwana yuko hapa. Yule aliyefufua wafu yuko hapa. Yule aliyetembea juu ya maji yuko hapa. Yule aliyepasua maji, aliyepasua miamba maji yakatoka, yuko hapa. Yuko hapa. Naomba inua mikono yako juu. Tunaye mhubiri wetu ambaye tunaanza naye tena siku ya leo, na si mwingine ni kijana wetu, makamu mkurugenzi wa idara ya CASFETA taifa na mwinjilisti wa taifa na mchungaji ndugu yetu Gregory wa Daudi, wa Daudi. Makofi mengi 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 mengi, makofi mengi kwa ndugu yetu Profesa. Aya, aya. Unajua Yesu, mwambie jirani yako Yesu ni wa pekee. Mwambie jirani yako na maprofesa wanaokoka. Tunaye mhadhiri wa chuo kikuu anaanza kuhubiri leo. Hebu tumpe tena Yesu makofi mengi. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Niombe baba, niombe.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa pekee. Uweza wako ni wa ajabu, mamlaka yako ni ajabu, udhihirisho wako ni wa ajabu. Hakuna mahali ambapo ulitembea usitende. Hakuna mahali ulipokanyaga usitende. Hakuna mahali ambapo watumishi wako walihubiri usiwepo. Maana umesema wewe uko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Baba, uko hapa kukutana na mwanamke huyu na mwanaume huyo. Baba, tazama anga hili tunaliweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Mtumishi wako yuko mbele zako Baba, mtumie kama chombo kwa ajili ya ukombozi, mtumie kama chombo kwa ajili ya watu kukurejea, mtumie kama chombo kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu. Ninavunja kila mamlaka ya giza. Wakuu wa anga wana nafasi, wenye mamlaka wana nafasi, wafalme wana nafasi, wakuu wa giza wana nafasi, majeshi wa pepo wabaya wana nafasi, mitego yote waliotega imeanguka. Baba, kajitukuze mwenyewe, onekana kwa viwango vingine. Baba, asante, maana unaenda kuonekana kwa namna ya ajabu. Tunakurudishia wewe heshima, utukufu kwa kukupigia makofi ya nguvu kabisa. Wastahili kutukuzwa wewe ambaye upo katika jina la Yesu, amen.
Asante sana, asante. Naomba keti kama una nafasi yako ya kuketi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Makutano, punge mkono wako, tuko live hapa na patesti hapa. Mwaka juzi nilitumbukia hapa, nataka nipatesti hapa, maana nahisi kurukaruka kidogo leo baadaye hapa. Bahati nzuri nilishuka wakati wa maombezi, watu wakuwa wanaangalia. Kwa wakati wanaangalia nikaibuka nikajifatua na tikitaka moja waya, nikarudi juu, alafu nikaendelea na maombezi. Hawakuwa chache sana walikumbuka ile kitu. Sasa ndio napakagua mwenyewe. Jamani amina eh? Jamani amina. Jamani amina. Nisikie amina yako. Ukipiga hiyo amina, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Ukiitikia amina, kwa sababu anayesifiwa ni Yesu aliye hai, na tutamsema sana Yesu aliye hai. Sitasema sana habari za kwangu leo, amegusia hapa mzee wangu Lunkoto, lakini nataka nimuinue Bwana wa mabwana, anaitwa Yesu aliye hai, mwenye mamlaka yote. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Vile kabla sijaendelea, ishukuru sana Baba Askofu kwa neema hii amenipatia.
Hiki ni kibali cha kipekee sana. Nashukuru watu wa mitambo, Mungu awabariki, au siwezi kusahau. Lakini nishukuru majirani hawa wazuri sana. Hawa tunashukuru na tutashukuru na Jumapili. Lakini kipekee nataka nikwambie tupo live kwa kanisa, Facebook account ya kanisa TAG Mbagala Mission Center. Ni Facebook page yetu. Lakini tuko live ulimwengu mzima unatuona kupitia NYTV. NYTV yuko hapa rafiki yangu na kakangu Pasco. Kwa hiyo nataka muelewe hii kwamba dunia nzima inatuona hapa. Na ukitaka ujione, ingia na wewe pale, ingia pale sijui NYTV, sijui unaingiaje Pasco, sijui WW, vyovyote vile. Wewe ingia YouTube alafu NYTV, alafu bonyeza pale. Ingiza, utaiona NYTV online, alafu ukibonyeza pale utashangaa na wewe unajiona mwenyewe. Unaweza ukajiona hivi, unajiona, unasema haleluya, unajiona. Ndugu yetu Pasco ametoka mbali, jana naongea naye akaniambia nitatafuta siku nije Mbagala. Kwa hiyo amekuja hapa, naomba mpeleke salamu zake pia kwa Baba Askofu. Tunashukuru sana Pasco. Kwa naomba kama huja subscribe, nimepatia maana kile Kiingereza kigumu wewe. Subscribe, mwingine subscribe, mwingine subscribe, hivyo hivyo, subscribe pale, subscribe NYTV. Yani hiyo inatosha kabisa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Watoto mpo watoto eh? Tutaombea watoto wiki hili lote, tutaombea watoto. Yaani wakija hapa mimi bora nimalizane nao kando hapa, nakwambia watoto hatutawaacha, tutawaombea watoto katika jina la Yesu. Sababu mahubiri haya utanielewa kwa nini tutaombea watoto. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari mmoja unatosha kwa leo. Wakolosai sura ya kwanza mstari wake wa 13. Nikisoma kwa kichwa wazee watasema na wengine watasema ametoa maneno yake. Naomba nirudi juu alafu nitashuka baadaye. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Wakolosai 1:13, Wakolosai 1:13. Biblia inasema maneno haya. Nataka tusome Biblia. Hiki ndio kitabu, hii ndio Injili. Kabla hapa maneno yangu hayafai kitu, hakuna mahala itafaa hapa. Tunamtaka Yesu Kristo aliye hai. Na kitabu kile cha Wakolosai, tusome Wakolosai. Nataka kama una Biblia yako fungua pale, na kama unapata kwa smartphone yako jisikie raha kwa raha zako, unaweza ukafungua Wakolosai 1:13. Biblia inasema neno haya. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Nisikie ukisema na mimi, nguvu za giza. Wewe usizitaje kipolepole hivyo, sema nguvu za giza, zitaje tu, maana yuko Yesu hapa. Sema alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Sema nguvu za giza. Inatosha, nimalizie mwenyewe. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nisaidie kusema amena. Sisahau kusema maneno haya, nimeoa na mke wangu ni mwanamke anaitwa Epi Cheupe wangu. Kwa raha zangu, hata kama ukinuna hiyo lazima niweke kwa nukta kubwa. Nimeoa mtoto wa Kitanga. Nimeoa. Hii nataka uelewe, mtoto wa Kitanga ujue kwamba naye nimeoa. Usio kapata maono pale umeona vitu vimepigwa hapa, mtoto wa watu huyo. Mtoto wa watu kanivalisha hapa. Ukapata maono ukome kabisa katika jina la Yesu. Kwa ujue jambo la kwanza nimeoa pia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyenipa ndoa. Nikicheka hivyo ndio unasikia. Yaani hivyo tayari injili imeanza kuingia hiyo. Jamani haleluya. Kwa hiyo leo tunaongea na tutaenda mpaka Jumapili. Tunahubiri habari ya Yesu aliye juu ya nguvu zote za giza. Tunaongea habari ya Yesu aliye juu ya nguvu zote za giza, aliye na mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Nisome kidogo hapa shule alafu nirudi kutiririka vizuri. Injili kitabu cha uni waraka wa Wakolosai ameandika Paulo. Niweke kidogo shule maana dunia inaangalia hapa. Asiseme mwicha aliokota katoto akakabandikiza tu. Injili ya Wakolosai au waraka wa Kolosai ameuandika Paulo. Anauandika Paulo na Wakolosai wenyewe. Au mji wa Kolosai ni useme kidogo hapa kabla sijaja mji wa Mbagala, maana inafanana Kolosai na Mbagala. Huu mji wa Kolosai unasemekana ni mji ambao Paulo hakuwahi kukanyaga. Sifa ya kwanza, Paulo hakuwahi kukanyaga Kolosai, ila aliyepo Kolosai ni matokeo ya injili ya Paulo ambaye alifanya akiwa Efeso kwa mujibu wa Matendo sura 20. Acha tuweke shule hapa. Kwa mujibu wa Matendo sura 20, Paulo wakati yuko Efeso, wakati amekaa takriban miaka mitatu, matokeo ya neno la Bwana likaenea Likasambaa, likakutana na kijana mmoja anaitwa Epafra aliyetokea mji wa Kolosai. Akamsikia Paulo, akakaza macho, akaiamini injili ya Yesu, akaokoka Epafra, akarudi kwao, akaitisha kanisa, watu wakakutanika, kazi ikaanza kunoga. Akaandika waraka baada ya kuibuka wauni ambao wakawa wanasema kazi ya Yesu aliyokufa msalabani haitoshi, damu ya Yesu aliyomwaga msalabani haitoshi. Wakasema mafundisho ya kishetani, wakaingiza kuomba malaika, wakaingiza mafundisho ya Kiyahudi, wakasema lazima wayashike. Epafra anaandika kwa Paulo, anaeleza hali ilivyo mbaya, hali ya mbaya. Wameingia watu waongo, wanaipindisha injili, wanasema injili lazima iwekwe na mafuta, wanaipindisha injili, wanasema pepo haitoke, lazima imwagiwe na maji, wanasema pepo haitoke mpaka waipe chumvi. Nimekwambia mazingira yanafanana. Ikamfikia Paulo, akaijibu barua yake. Paulo akwenda akaituma kwa mkono wa mtu anaitwa Tikiko. Tikiko akaipeleka kwa Wakolosai, mji ambao uko karibu na mji wa Laodikia. Mji wa Laodikia uko karibu pia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura yake ya 3 unakutana kuanzia mstari wa 14 15, kanisa lililo vuguvugu. Anasema nitakutapika Laodikia, bora ungalikuwa moto Laodikia, bora ungeichagua kuwa baridi Laodikia. Iye ilikuwa karibu na Laodikia. Laodikia pale Paulo anaandika waraka, anawaambia nataka waambie Waefeso, Wakolosai waelewe kwamba yuko Yesu aliye na mamlaka, aliye na nguvu, damu yake inatosha kutusamehe dhambi, damu yake inatosha kuvunja mapepo, damu yake inatosha kuangusha wachawi, damu yake inatosha kuangusha nguvu za giza. Akawaambia Wakolosai, Wakolosai, msiogope, acheni injili dhaifu. Yule Yesu, yule Yesu waliyemtukana, waliyemsema vibaya, yule Yesu yuko hai. Akawaambia nataka mwelewe, naye ametukomboa toka kwa nguvu za giza, ametuhamisha, ametuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, anaitwa Yesu aliye hai. Na mnena Yesu. Ulikuwa ni waraka kwa Wakolosai. Leo subiri Wakolosai, na ubiri wa Tanzania, na ubiri watu wa dunia wanaotuangalia live na unayetusikiliza hapa, na mtangaza Yesu aliye juu ya nguvu za giza, aliye juu ya uchawi wote, aliye juu ya mapepo. Hakuna uganga na tangaza unaweza kumweza Yesu. Hakuna majini na tangaza yanaweza kumweza Yesu, yanaweza kumweza mlokole aliyeokoka kweli kweli. Haturogeki, hatuchawiki, hatufi kwa uchawi, hatufi kwa nguvu za giza. Wa kwanza wao ningalikufa mimi. Oh, nasikia la kumsema Yesu kama nguvu za giza zinaua, Gregory leo asingelikuwa hai. Wakati nazaliwa kwenye mji wangu wa Tanga, kwenye hospitali kubwa ya mkoa, hospitali ya Bombo, wakati nazaliwa familia ikashangilia, wachawi wakachukia, waliona wachawi bila shaka katakuwa kachungaji aka, katahubiri injili aka, katamsema Yesu aka. Wakati nazaliwa mama anafurahi, anasema nimepata mtoto. Amerudi nyumbani siku ya kwanza, anashangilia. Akaja bibi Kigagura aliyefunga mtaa. Naongea Yesu aliye juu ya nguvu za giza, zingekuwa zinaua Gregory asingesimama leo, ila kwa ajili ya Yesu nataka uelewe, kwa ajili ya Yesu aliye hai, hata wewe hujachelewa. Wakiokoka jioni ya leo, uchawi Hauna nguvu juu yako. Ukiokoka mapepo hayana nguvu juu yako. Namtangaza ye anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai. Mama wakati anashangilia, bibi mkongwe wa mji akaja akasema, nasikia kuna mtoto amezaliwa, naomba nimshike na mimi. Akamshika Gregory, wewe akamshika. Ndio alikuwa anatoka kunyonya mara ya kwanza. Bibi akamshika akasema, hamna adabu, anazaliwa watu afu mtuambie wene mji, tuone kama mtashangilia. Bibi akatoka, alafu kamanda mimi nikazima, wananiambia. Mke wangu aliuliza kwa dadangu mkubwa Salome, kama unaangalia hii ni uzuri wa Yesu, leo nimesimama ni kwa ajili ya Yesu aliye hai. Acha tuhubiri injili ya Yesu aliye hai, mwenye uwezo juu ya uchawi na mamlaka ya giza. Anarudi mama kuoga, anakuta Gregory kazima. Uchawi wako wa Mbagala utuue sisi, wewe una adabu. Uchawi wa Pwani utuondoe wewe. Kule Watanga ulishindwa, uligonga kule, unagonga kifua na kuambiwa nigongea nini? Mchana na uchawi huwa anapitisha mapanya, ujinga ule. Sina wewe hata ulali, unaogopa tu mapanya. Uchawi kidogo ule unaitwa robo kilo ule. Robo kilo unakutikisa. Dawa yake naiita Tanzania, naita dunia kwa Yesu aliye hai, naita Mbagala. Uwe salama dunia hii hapa, lazima uwe na Yesu aliye hai. Lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kinyume na hapo watakuangia sana, watakuloga sana. Karudi mwanamume nimezima. Siku ya kwanza wakasema labda bahati mbaya amelala. Siku ya pili, ya tatu, wanaitisha Tanga ndugu, nani afe wewe? Yesu yupo hai. Mwanamume nikapiga chafya, unaambiwa baada ya maombi sio ya padri. Miaka ile walokole kuwapata wachache. Na nyakati hizo naambiwa neema haijaingia na kanisa halijafunguliwa nyumbani. Kaja mtu wa Mungu alikotokea akasema, nani hajafa huyu mtoto? Hajafa. Ndio maana akanipa na jina hilo la kirumirumi kile gori gori gori. Ningeitwa tu mimi mwarobaini basi tu, au ningeitwa mwogo mkavu. Yaani basi tunakwambia ilikuwa robo. Yule jamaa lile likasema hata ito gara gari gara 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 gara. Toa, lakini nashukuru. Wakalichukua lile jina. Akasema huyu hafi, ni mlinzi, atakaa macho, hafi. Hafi. Nikamka. Na mniko hapa ni matokeo ya Yesu aliye hai, ni matokeo ya damu ya Yesu inayonena uzima. Ile damu haijagadilika, bado ina nguvu ya kuokoa jioni ya leo, bado ina nguvu ya kutenda maajabu, bado ina nguvu na isema Yesu aliye hai. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie amina kama unampenda Yesu. Ndio maana uko salama, ni kwa sababu ya Yesu. Uko salama mwanangu, ni kwa sababu ya Yesu. Asingalikuwa Yesu wangalitumaliza. Wengine watamani, wakiona umevaa vizuri wanaenda kuanga na kuchawia. Wakiona unakanga nyama. Ndio shida ya kukaa mazingira haya, mazingira ya mateso haya, mazingira yetu haya. Hata ukipika nyama tu, kibibi kigagula kina nyama, kimeshavimba tayari, kimeshavimba kama andazi iliyotiwa amira ya shilingi 3000, kimevimba. Nani anakangiza nyama na utumbo? Nyama yenyewe maskini ya Mungu wala sio nyama, ni mafupa tu ya shilingi 750. Hata buchani hujaenda. Mafupa tu maskini ya Mungu umejiokotea, na moja lina mnofu, unaweka na watoto wako mnywage na supu muunge tayari. Nguvu za giza, acha niseme kidogo. Nguvu za giza, Yesu aliye juu ya nguvu zote za giza.
Ukimsema Yesu, dunia inaelewa na Afrika inaelewa. Kama kuna mahala ambako uchawi, nguvu ya giza ilifilisiwa kwa dakika chache ni Afrika. Afrika, Misri. Wakati Musa ametumwa na Bwana kutoka ile, akaambiwa nenda kamwambie Farao, wachie watu wangu waende Kanani. Ule mwimbo ulituimbia hapa, naelekea Kanani. Mungu akamwambia Musa, mwambie Firauni achilia watu wangu waondoke. Mungu akaenda na Musa. Musa anamwambia Farao, Mungu ameniambia wachie watu wangu waondoke. Farao aliyejaa kiburi. Ukiona Farao kwenye Biblia inawakilisha shetani, Herode shetani, Senakeribu shetani, ile Jezebeli shetani, majitu yenye roho za shetani. Nisikilize, Farao akamwambia, huyo Mungu ni Mungu wa namna gani? Naelewa hata unapoambia umeokoka, wanaweza wasielewe, wanaweza wakatukana, waache watukane, lakini walio na Yesu waambie kama unabisha, jaribisha testi mitambo. Wakija usiku watakutana na nguvu za Bwana, watakutana na Yesu aliye hai, watasema kumbe kameaga kale kabinti, kumbe kameaga kale kadada. Oh, hatujaaga, tuna Yesu Bwana mabwana, tuna Yesu mfalme wa falme. Farao akamwambia Musa, una nini cha kunitishia? Musa akaangusha fimbo yake chini, ikawa nyoka. Farao akacheka akamwambia, bwana mdogo, umechelewa na kufahamu Musa, umekulia humo kwenye hili jumba, umeanza kuwa mjinga, haujui Firauni wangu. Akapiga mbiu, akaita wachawi na waganga, akasema huyu mjinga ameangusha fimbo ikawa nyoka, na nyie fanyeni mambo hapa, usinitishie nyao, mimi mtu mzima Farao. Na Musa ametulia, anasema Bwana, itajulikana leo kwamba kuna nguvu zaidi ya nguvu. Waganga wa Misri wakaitwa kila kona. Natamani ningelikuwepo siku ile, natamani ningelishuhudia ile siku. Leo tunayasoma kwa imani. Biblia inasema waganga wakaja, wachawi wakaja, wakaja na fimbo zao, wakaziangusha chini, zikageuka nyoka. Farao akacheka kwa kiburi. Sikukwambia Musa, usinitishie nyao Musa, mimi ni kamanda wa makamanda, mimi ndio Farao wa mafarao. Yuko wapi nyoka wako? Nampenda Yesu wa Biblia, nampenda Yesu wa Biblia, nampenda Yesu aliye juu ya nguvu ya giza. Biblia inasema ghafla nyoka wa Haruni akaanza kuzimeza zile nyoka za wachawi wa Misri, zikamezwa, zikamezwa, fimbo zikafilisiwa, uchawi ukafilisiwa, ikabakia fimbo ya Musa na Haruni. Ile inamaanisha Mungu akajitukuza. Hakuna uchawi unaweza muweza Bwana. Ndio maana nakushauri leo, kama hujaokoka, uchawi upo. Biblia inasema uchawi upo, huwezi kukimbia. Nguvu ya giza ipo, huwezi kuikimbia. Nataka niongee leo, ila Yesu yupo pia. Hii ndio habari njema. Alikuja akafa, akafufuka. Yesu yu hai. Akasema nawaachia mamlaka ya nguvu za giza, juu ya mapepo, juu ya wachawi. Tumepewa mamlaka tuliookoka, tunayo mamlaka tuliookoka, tunalindwa na Bwana tuliookoka, hatuguswi na uchawi. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Namsema Yesu aliye nguvu ya nguvu ya nguvu ya nguvu. Nisikilize, kwa nini nasema habari ya nguvu ya giza? Kwa sababu ulimwengu tunaoishi tumezungukwa na nguvu ya giza. Shetani mwenyewe aliyeitwa mfalme wa dunia hii hawezi kukataa, hawezi kupinga. Nguvu za giza zipo mtaani kwako, zipo. Pona yako ni kama una Yesu. Kama una Yesu hauwezi kuwa salama. Nguvu za giza ni nini? Inaitwa nguvu za giza, zikimwakilisha shetani, zikimwakilisha shetani, Ibilisi yule joka na majeshi yake, na wachawi wamo, na wafuga majini wamo, na wasoma nyota wamo, wamo wachawi. Imo nguvu ya mizimu ya kwenu.
Kuikimbia. Dawa yake ni Yesu. Namsema Yesu mwenzenu ndiye dawa ya nguvu ya giza. Hakuna kitambaa, hakuna maji. Najua umekwenda kwa watume, umepewa maji, hayajakusaidia, bado unakabwa, bado unaota vibaya, bado mapepo yanakutesa. Dawa yake ni Yesu. Kama umekaa na jirani yako, mwambie dawa ya nguvu ya giza jioni ya leo ni yeye Yesu aliye hai. Dawa yake ni Yesu. Jamani, amina. Wengine hawaelewi kwa nini niliacha. Yesu alinikimbiza masaa 24, nitumikie muda wote 24/7. Usiniambie part time. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Isaac pale, akawa ananiuliza ilikuwaje ile siku. Ile siku nilikuwa nasimamia mtihani pale chuoni. Wakati nasimamia mtihani kama mida hii inaenda saa 12, wakati nakumbuka na ule mtihani ulikuwa ni mgumu, hujapata kusikia. Watu hawaandiki, mambo hayaendi. Kumbe Mungu ana njia zake. Akaniambia, mwanangu, toka nje kidogo, na mimi sikuwezi kuwabania wale jamaa sana. Akasema wasikotoka na mbili ya mia. Ngoja na mimi nipunge upepo nje. Wakati napunga upepo nje, nimetoka kama hivi hapa. Naangalia gorofa la mbele yangu. Wakaja wabinti wawili, ile picha hata nikifanyaje nitokagi. Wakaja wabinti wawili, warembo wazuri. Mmoja amevaa nguo nyingi nyingi, akajitandua, akazitandua, akaziacha. Mwingine alikuwa amevaa simple. Wakaanza kusagana mbele ya macho yangu, saa 11 inaenda 12, huko mtihani unaendelea. Wakasagana. Naambia Yesu, ni nini unanionyesha? Akaniambia, unaacha kila kitu unanitumikia masaa yote, unamuona shetani, unaiona nguvu ya giza inafanya kazi. Nikamwambia, kwa ajili ya hili Yesu, kwa ajili ya hili Yesu, sitanyamaza, naondoka leo, sitanyamaza, nitakutumikia kwa nguvu zangu zote, kwa uweza wangu wote. Akanambia, unaona dunia inaharibika tena mbele ya macho yako, wale ni vijana kama wewe, nenda kapiga kelele Gregory, zunguka Tanzania, zunguka Afrika, zunguka dunia, waambie yuko Yesu aliye juu ya nguvu za giza. Nisikilize, inaitwa nguvu ya giza kwa sababu huwezi ukaizuia kwa shule yako. Na habari njema, wasomi na shule yako hawezi ukaizuia nguvu ya giza. Haizuiliwi kwa shule, haizuiliwi kwa Kiingereza. Wangelizuia vioni, kusingelikuwa na uzinzi na ushoga na usakaji, wasingelikuwa na uchafu. Kama vitu vinaongozwa ni kwenye mavyuo na mashule. Yuko kule shetani Lucifer. Shetani, nguvu ya giza haiogopi shule. Acha niongee hapa, wewe ndio unaniambia wewe mhubiri, acha ujinga. Mimi nina cheo, mimi nina pesa bwana, mume wangu anayo pesa. Acha nikwambie habari njema, nguvu ya giza, wachawi, majini, mapepo hayaogopi nguvu ya giza, hayaogopi pesa, hayaogopi pesa. Pesa yako itakujengea nyumba, itakuwekea kufuli, itakuwekea mbwa, itakuwekea Masai, itakuwekea askari, itakuwekea walinzi, itakuwekea nguzo nzuri za umeme. Mchawi haogopi umeme, anapenya, maana anavaa roho, anauacha mwili. Afunga nyumba yako, umefunga geti lako, anaingia, iwe kwa kona ya chumba, iwe kwenye ukuta, anaingia kwenye chumba chako, anaanza kukukalia. Ndio maana umelala una afya, umeamka viungo vinauma, ni kazi ya giza. Jioni ya leo namtangaza mwanaume mmoja anaitwa Yesu, anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai, ana uwezo kuizuia nguvu ya giza. Walio na Yesu, vibanda vyetu havihitaji kuwa vikubwa, kakibanda kadogo akana kufuli la chuma, kana sikomeo dogo la shilingi 300, lakini ana Yesu ndani yake. Oh, nguvu ya giza haingii kwa mlokole, haingii kwa aliyeokoka. Hata kama amekula tembele, kamelala na tembele, akaja na kuku, kamelala na tembele na ugali kidogo, wewe utakula.
Mapochopocho. Kama una Yesu watakutesa, watakutesa. Kwanza chakula chenyewe hautakula kwa raha. Ndio maana unajiuliza, nakula vizuri sina. Nisikilize, nikiwa nahubiri Injili Mabibo Dar es Salaam, Mabibo nikiwa nahubiri, akaja binti mmoja aliokoka jioni, akaniambia niombea mara nyingi na hapa acha nirudie. Ndio maana hata ninywe maji lazima niombe, siogopi nguvu za giza, ila lazima niombe. Hata ninue muogo tu kwa Mama Idrisa lazima niombe nile, sichukue vitu kwa kistaarabu. Tangia pale maisha yakabadilika. Akaniambia unashangaa, tunaweza kuingia kuna nyumba ya mtu yeyote, tunaangalia sisi, alafu tunaona kumepikwa nyama nzuri ya kuku imenoga kama ni broiler au kuku wa kienyeji, alafu mimi nimepika tembele chukuchuku, na ni mjinga ale tembele, navaa mwili wangu naingia, nafika kwenye mbosi anayekula, nakamata mkono wake na ukalia, naambia uwe na adabu, tulia kwanza, spidi zako nyingi. Anakalia mkono mwanamume, alafu anakula wao kuku, wanabakiza vipapatio kidogo, naambia hivi unaweza ukamalizia, uwe na adabu. Ndio hujawahi kusikia chakula kilikuwa kitamu, lakini sijui kimeishaje. Oh, wajanja wamekuwae, nguvu za giza hazizuiliwi na uzuri wako. Nimeona wazuri duniani, nimeona wazuri, lakini hawajaacha umalaya. Inaitwa nguvu ya giza, ikiingia inabadilisha maisha, inaanza kutumikishwa. Unaniuliza, naachaje umalaya? Hawezi kuacha bila Yesu, hawezi kuacha bila Yesu. Dawa yake ni mpate Yesu aliye hai, mpate Yesu aliye hai. Namtangaza Yesu aliye juu ya nguvu zote. Jamani, amina, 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 amina. Anaitwa Yesu, Yesue, anaitwa Yesu, hajabadilika. Mlingie unavyomlingia, anakuja. Nitaongea kesho na kesho kutwa kwa habari ya ndoa. Tuliongea na mchungaji juzi jana kule ofisini, taongea kwa habari ya ndoa. Kama shetani anasagia meno ni kwa habari ya ndoa. Ndoa zote duniani, shetani hapendi ndoa. Shetani ni mchafu, anataka uzinzi, anataka ufirauni, anataka uchafu, hapendi ndoa. Hiyo imefungwa kokote, lakini ndoa hiyo mheshimu Bwana, shetani haipendi. Ndio maana una vita, nguvu ya giza unapigana nayo. Kama una Yesu mwingi, nitaongea kesho na tutaomba kwa habari ya mambo hayo. Nisikilize, hata mkiwa mmelala na mume wako, nasema nampenda mume wangu, hakuna wa kumchukua. Usiongee maneno kama una Yesu aliye hai. Mwenye kiburi na kusema maneno yale ni mwanamke aliye na Yesu mwingi. Anasema mke, mume wangu ni wa kwangu. Kama una Yesu, mume wako si wa kwako. Mume wako ni mume wa wote, ni mume wa wote. Ila wanawake waliookoka waume zao ni waume zao. Naongea tena, wanawake waliookoka waume zao ni waume zao. Mbagala wapo eh? Na nyinyi mnaibiwa, mbona sisikia amina? Vipi wewe? Kama mume wako hajaokoka, utashare na watu, na wewe hela zako utazifaidi. Hii ni nguvu ya giza, maana inakamata akili yake alafu inamtumikisha. Wewe umeachiwa tembele chukuchuku, alafu kakako kajana mke kamekondeana tu, kamevaa dera, utafikiri mzuka mle ndani, dera kama mzuka unaotembea. Kama mshahara wa mume wako ukitoka, anapanga mahesabu. Baby, na uomba wote. Wewe hujui, hujawahi kushika mshahara wa mume wako, na hujui anapata shilingi ngapi, hujui biashara ya mume wako faida ni ngapi. Kuna kadada kadogo tu, kadogo kadogo kwenye dela hivi, kama unajua vile vinyago vya kutishia mpunga vile. Nyie mmelima, nyie mmelima mpunga, mimi nimelima, mmelima mpunga, nyie mmelima mpunga eh? Kuna wakati hutaki kufukuza ndege, unavalisha lisalfleti, lisalfleti hivi unalivalisha, linakuwa kama mtu na kichwa hapa cha udongo. Kwa hiyo ndege nao wanaona ni mtu, wanaondokaga. Si unanielewa? Hicho kibinti kiko hapo kama hicho, kama kinyago cha kutishia ndege vile. Sala mume wako, baby weka hapa, naweka. Hujawahi kununulia viatu na kuonea huruma. Hujui hata viatu hujawahi kununuliwa, hata yebo yebo, hata ndala za 3500. Pole pole, ila leo hujachelewa. Yuko Yesu aliyejaa huruma, anayetuondolea mateso.
anayebadilisha kibao, anayevunja manguvu ya giza ili watu wa Bwana wafurahie. Jamani, haleluya! Nguvu ya giza, nikifika hapo na hasira na shetani kuliko maelezo. Dada wa watu hawana hatia, hawana hatia, wamezaa watoto, toto wamezaa watoto wanne, hawajalipiwa ada, wamefukuzwa ada. Alafu mjinga mmoja mwenye nguvu za giza anakula hela zile. Watoto wake wanasoma shule nzuri, watoto wako wako shule za mchanganyiko. Nisikilize, nataka leo uelewe umuhimu wa kumpata Yesu, umuhimu wa kumpata Yesu mzima, sio kitambaa peke yake, wala sio mafuta. Mafuta ya ongei, mafuta ya ombi. Wewe ukiwa umepewa mafuta ya kupaka ya upako, mwenzako amepaka mafuta ya 150,000. Wewe umepaka mafuta ya upako na mafuta ya alizeti, ya mafuta ya kula ndio mafuta yako. Kimada kile kama kinyago cha mpunga, nimekwambia chenyewe kina mafuta ya 120,000, kinanukia kama Mwarabu kutoka Dubai kufungasha. Kumbe kitoto cha kitanga kama mimi tu kinanukia. Akipita mtaa unajua utatukana dela kama kinyago, lakini ananukia. Akitupia ametupia. Kisukuna cha 38 cha 49 58 64. Wewe ukijikaza 1700. Nguvu ya giza, bado unampenda shetani. Nguvu ya giza haiogopi dini yako. Ndio maana una dini yako na bado ufurahii maisha, bado unalaana maisha yako, hauna laana ndoa yako, hauna laana kazi yako. Sikiliza, nikifika hapa natamani wote wangalikuja kwa Yesu. Kuna wajinga wachache hawafanyi kazi, wao wananikera hao. Hawafanyi kazi mchungaji, wametulia tu namna hii, anacheza draft size, anakunywa kahawa kidogo kidogo, anakunywa kahawa kidogo, anasubiri jioni, ukiwa umefungasha mauzo yote 750,000, 900,000, 3,000,000. Alafu kinakuja mpuzi mmoja huyu mwenye nguvu za giza, anakuambia naomba change, naweza kunipatia change? Anatoa 10,000 yake. Hiyo 10,000 hainunuliwa giko hapo, ina mwaka wa 13. Hiyo 10,000 ya kuchukulia mizigo ya watu, anakupa 10,000 change kidogo bwana, hata 1,000 moja, hata 100 100 nitachukua. Unajidai unamuonea huruma, unazichanganya pesa, anaondoka nazo zote. Unafungua drawer, unamwambia bosi, sielewi kilichotokea, ilikuwa ni 2,652,000, lakini sasa hivi naona kuna 7,400. Nguvu ya giza haiogopi dini yako, hata ungalisali mara 500. Nguvu ya giza, habari njema ni kwamba inamwogopa Yesu, inamwogopa Yesu. Biblia inasema na Yesu anatuokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Ukimpata Yesu umekuwa salama, ukimpata Yesu umekuwa salama. Jamani, haleluya! Nisikilize, usicheze na nguvu ya giza. Nguvu ya giza watu hawatakuona, ndio maana inaitwa giza. Kuna watu hawatakuona. Uwe mkaka utatembea, utasifiwa na jomba zako na bibi yako na babu yako, atakwambia kijana wetu mzuri, handsome. Lakini utakutana na wadada, ukiwaambia mambo anaona kama umemtukana, umevalishwa kimavi, una roho ya kukataliwa. Mungu akitupa neema tutaangalia mambo haya kwa undani. Nataka nikaombe na mtu ni miaka hata ungalijipodoa wakuletea vipodozi vya dunia, hauwezi kuonekana. Giza limekufunika, unazeeka na uzuri wako. Giza limekutawala, unazeeka na handsome wako. Giza limekutawala. Sio kwamba wewe ni kidume au ni mama bora, haujawahi kuwa na ndoa, ila una watoto sasa zaidi ya 7, kila mmoja na baba yake. Giza limekufunika, unajisifia mimi na watoto wengi, kila mmoja na mama yake. Giza hilo ni giza. Walio na Yesu wanaoa, wanakuwa na ndoa zao. Walio na Yesu wanaoa, wanatulia. Walio na Yesu giza linaondoka.
Naipenda Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Nuru ni Yesu aliye hai. Yohana 8:12, Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Nawaita watu wa Mbagala, nawaita wa Tanzania, unataka kufurahia maisha, kimbia kwa Yesu aliye hai, aliye nuru. Hautateseka, hautaumizwa, hautapata shida. Hakuna cha kuizuia nguvu ya giza. Kiko kimoja kinaitwa Yesu. Simama niombe na mtu mmoja, simama niombe na mtu mmoja aliyechoka kuteseka na nguvu ya giza. Ningaliendelea kesho. Kuna watu wanateseka, kuna magonjwa, magonjwa na magonjwa, unatibiwa na kutibiwa, hayawezi kupona, hayawezi kupona. UTI, kila UTI unatibu hii na kila UTI sugu, unatibu hii malaria sugu. Hiyo ni dalili ya nguvu ya giza. Giza halitibiwi daktari, giza halionekani kwa daktari, giza halionekani kwa x-ray, giza halionekani kwa microscope, giza halionekani kwa vipimo vya kidaktari. Dawa ya giza ni nuru, anaitwa Yesu. Dawa ya giza ni Yesu. Hata hivi nahubiri hapa, una mateso na kutesa, una magonjwa, hospitali umezunguka, haujapata msaada. Yuko Yesu anaweza ponya. Yuko Yesu aliye hai. Yuko Yesu juu ya nguvu ya giza. Yeye alitukomboa. Hata ukikubali leo atakutenga na nguvu ya giza. Niseme nini kwa habari ya vifo vya giza? Niseme nini mchungaji? Niseme nini? Niseme nini mchungaji? Jana tulikuwa pale na mwanangu kwa hapa, sikutaji mwanangu mzuri, sikutaji, ananiambia mchungaji, ni mtoto wetu kabisa, mtoto wetu kabisa, mtoto wetu sana. Ananiambia mchungaji, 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 wewe nikwambie mchungaji, mwaka huu amepiga misiba, huu mwezi wa 6 amepiga misiba 18. 18. Huo ni ukoo unajua. 18. Ananiambia baba, ananiambia mchungaji, ilikuwa ukienda, ulikuwa unaenda ukiona message hauisomi kwanza baba. Ananiambia hivyo jana tu mwanangu. Ananiambia ukiona message uisome mchungaji, unaenda kuvaa, unapiga dera, afu ndio unafungua, twende tukazike wapi? Misiba inaongozana, inaitwa nguvu ya giza, nguvu ya giza. Utapanda makaburi kama matuta. Shetani ni mharibifu, shetani ni mbaya, hawezi kuona huruma na maisha yako. Yesu peke yake amejaa huruma. Yesu amejaa huruma. Yesu amejaa huruma. Yesu amejaa upendo. Yesu anasamehe dhambi. Yesu anakutoa kwenye nguvu ya giza. Nikasikia huzuni, hasira ikatupanda na mchungaji, tukaomba kwa hasira. Hasira ilikuwa kali, hasira kali. Kuna vifo vinatafuta familia na koo na nyumba. Hata wewe uko hapa una raha, unasema mchungaji, sijui wenda ni mimi ninafuata, nafahamu mambo haya. Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania, naelewa. Hata hapa hujui nani anafuata kwenye ukoo wenu. Nguvu ya giza, nguvu ya giza inakula familia, inakula familia yenu, inakula baba, inakula mama. Hivi naongea hapa, kuna wengine wamebakia kama dawa, ama dawa tu, wamebakia kama dawa kwenye ukoo. Nguvu ya giza haiogopi swala yako, haiogopi Kiingereza, haiogopi degree yako, haiogopi pesa, haiogopi wapi unakaa. Nakushauri leo mpate Yesu leo, nakushauri leo umpate Yesu leo, umpate Yesu. Nguvu ya giza haiogopi hata wachungaji, haiogopi maaskofu, haiogopi mitume na manabii, haiogopi. Inaogopa mchungaji aliyeokoka kweli kweli. Haiogopi mtu anaingia kanisani, haiogopi kanisa, inaogopa mtu aliye na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nguvu ya giza aliogopi jina la Kikristo. Kuna watu wana majina ya Kikristo, Imakulata, kama Imakulata moyo wa mama Maria, jina kama la mama yake Yesu, Maria. Nguvu ya giza haiogopi Maria. Kuna wanaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Nguvu ya giza haiogopi Imanueli.
Nisingeokoka. Ingalikuwa dini na pepo inaogopa nguvu ya giza, nisingaliokoka. Nitaongea kesho. Nitaongea kesho. Mimi nimesali karibu dini zote. Dini zote hazijanibadilisha, hazijanibadilisha. Ingekuwa nguvu ya giza inaogopa dini, nisingeokoka. Mimi hapa nitaongea kesho. Nitaongea kesho. Nitaongea kesho. Nimesali dini yako. Mimi hapa nimesali dini yako. Mimi hapa nimesali dini yako. Dini karibuni zote nimesali hapa. Hazikunibadilisha. Hazikunitenga na nguvu ya giza. Zilitaka kuniua. Ziliniandama sana. Zilinifanya mtukutu sana. Siko kusema mambo yangu. Nasema mambo ya Yesu leo. Nasema mambo ya Yesu. Dini haikubadilisha. Dini haiogopi nguvu ya giza. Haiogopi, haiogopi. Nataka niombe na dada, niombe na kaka. Nasema sitaki kuonewa na nguvu ya giza. Hivi ninavyoongea hapa na kuita utafakari, ninavyoongea nasema mchungaji, giza likiingia nachoka, nachoka giza likiingia, maana napigwa sana, napigwa sana giza likiingia. Nikiwa Morogoro pale, Morogoro nimeenda kuhubiri Injili, eneo moja inaitwa Modeka, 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 Morogoro. Nikaenda na rafiki yangu, wakanipeleka kwa baba moja, baba moja. Kifika jioni kama hii, mwili wake unaanza kuwaka moto, unawaka moto, moto unawaka moto kabisa, moto. Anasema jamani, naungua, jamani, naungua, naungua mke wangu, naungua watoto wangu. Wakiita wahubiri, anasema na dini yangu. Wakanijaribisha na mimi, wakaniambia kuna kahubiri kametoka Dar es Salaam, twende na wewe. Nikaenda, nikaambia baba, sijawahi kuponya, sitawahi kuponya, mimi ni mtu tu, ila nimeokoka. Na mimi ukimpokea Yesu, hiyo ni nguvu ya giza itakuachia leo saizi, moto utazimika. Akaniambia mwanangu, na dini yangu, mwanangu, na dini yangu. Akaongea namba mbili, mwanangu, mimi ni mtu wa cheo na heshima yangu, uokole uokole, kuokoka okoka sitaki mwanangu, na cheo changu na dini yangu kubwa, watanielewaje? Watanielewaje? Nikamwambia baba, Yesu anaweza, atakuponya sasa hivi. Akaniambia mwanangu, nisamehe. Nikamwambia mbona una roho mbaya, aone huruma mwili wako. Akaniambia bora hivi na dini yangu na cheo changu. Wenda uko hapa jioni, una macho unaogopa, unasema watanionaje? Lakini nakuuliza, nguvu ya giza iulishi inapokuja kutesa. Usiku wa leo wanakusubiri, wanakusubiri. Nataka tukawa surprise usiku wa leo. Wakati wanajipanga kuja, wakakuta ni mtu aliyeokoka, wakaone moto unawaka. Tuliokoka wakija kwetu wanasema mchawi yule, tumekutana majeshi yanalinda nyumba yake, kumbe ni bosi mkubwa analinda. Ndio, ukiokoka unaheshimishwa na Bwana. Biblia inasema Zaburi ya 38:7, Mungu anaagiza malaika wanazunguka kwenye chumba chako hata kama hakina taa. Na hapo ndipo naupenda wokovu na ulokole. Vyumba vyetu havina hata taa, wanatutukana, havina hata taa, havina hata umeme wa sola, lakini tuna Yesu aliye zaidi ya umeme wa sola. Wao wanakabwa, sisi tuko salama. Na waita wa Tanzania wa Mbagala, Yesu yuko hapa. Unatutazama live, hauwezi ukakimbia nguvu ya giza. Niseme nini Iringa? Ndiye mtu akasema sasa nimepanda cheo, nimechaguliwa kuwa mkurugenzi. Jamaa akaambia aliyetoka kwenye hicho kiti ni gwiji. Akasema hamna cha gwiji, mimi ni Mkristo. Mkristo sijui ni Mkristo eh? Mkristo maana hajakuwa hajaokoka. Mimi ni Mkristo. Akakalia kile kiti, Mkristo. Akakalia kiti. Ilikuwa ni Alfa na Omega. Kuamka hivi hawezi.
Akajikaza, anaamka, ana paralyze. Shukuru wewe, tuna wachungaji sisi wapole kama wajinga. Kituita tunakuombea. Shukuru Mungu. Siku tu hatutakuwepo tutanyakuliwa. Yule ndugu akaombewa. Kaombewa, akafunguliwa. Akaambiwa mkubali Yesu, naongea kitu cha kweli. Akasema na dini yangu. Na mimi sasa ndio manager. Akarudia kwenye kiti ilikuwa kubwa kuliko. Maiti yake ilizikwa na cheo chake. Nguvu ya giza. Niseme nini kwa habari ya mambo haya? Niseme nini kwa habari ya mambo haya? Nguvu ya giza. Niseme nini? Ingalikuwa inaogopa Kiingereza, wote tungelikwenda English course. Tukajifunza. You the devil the giza. Go go. Tungejifunza kiogope giza. Lakini giza aliogopa English. Uliona tena walevi wakilewa wanaongea English, uliwaona? Giza limewakamata kwenye ulevi. Na ndio anamwambia sasa ndio utakipiga Kiingereza. You the mama Musa the bring the pombe. Giza. Funika macho yako niombe.